Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Hapa kinachoendelea ni kuwa kuna vita kali, vita nzito ambayo toka siku ya juzi nadhani niliweza kukusogezea vita kali, vita nzito kati ya Diva the Boss, Mange Kimambi pamoja na mume wa Diva the Boss ambaye ni Sheikh Abdulrazak Salum, ambako Mange Kimambi bwana aliweza kuanika skendo ya kuwa Diva the Boss anatoka kimapenzi na mtangazaji mwenzake ambaye ni Oscar wa pale Wasafi. Unaona bwana, na baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, mume wa Diva the Boss alikuwa hospitalini anaumwa. Unaona bwana, alikuwa hospitalini anaumwa kipindi Mange Kimambi anaandika hiyo skendo kipindi Mange Kimambi anaandika hiyo skendo kuwa Diva the Boss anatoka na mtangazaji mwenzake ambaye ni Oscar Oscar. Kwa hiyo kiukweli ilimuumiza sana mume wake Diva the Boss, na akawa ameandika ujumbe kuwa Mange Kimambi, lengo lako ni nini? Unataka uniue? Lengo lako ni nini mama? Unataka uniue? Unajua kabisa mimi niko hospitalini naumwa maradhi ya moyo, alafu unakuja na kuleta tetesi kama hizo. Lengo lako ni nini? Unataka uniue? Kwa sababu unajua maradhi ya moyo adui yake mkubwa ni mawazo. Mimi niko hospitalini naumwa moyo, alafu unaleta skendo kama hizo kuwa mwanamke wangu anadeti na mwanaume mwingine, ananisaliti na mtangazaji mwenzake ambaye ni Oscar. Unataka nini? Unataka uniue? Na akawa ametoa pale maelezo mengi, nadhani niweza kukuletea, lakini watu wakasema kuwa ule ujumbe ni kama vile yule mume wa Diva the Boss alikuwa amemwandikia Diva kuwa Diva ndo hana huruma kwa sababu ameweza kumsaliti mwanaume wake hali ya kuwa anajua mwanaume wake yupo alafu ni mgonjwa. Na Mange Kimambi akawa amesema kwamba mume wa Diva the Boss ameamua kufikisha ujumbe kwa Diva the Boss kupitia mimi. Analalamika akinilalamikia mimi, lakini ujumbe anataka umfikie Diva the Boss kuwa Diva ana lengo gani kumsaliti mwanaume wake hali ya kuwa mwanaume wake yuko hospitalini. Sasa siku ya jana bwana akawa kuna mtu hapa naona walikuwa na chati WhatsApp, Diva the Boss nadhani kwenye grupu la wale Matim Diva. Na huyu hapa na kuna mtu akawa amemwambia kwamba Diva the Boss una neno gani au una kitu gani kuhusu Mange Kimambi, unamwambia nini Mange Kimambi? Na Diva the Boss akawa amesema simpendi huyo Mange Kimambi kupita maelezo, namuombea kifo kibaya sana kimtokee. Anasema kwamba hivyo please msimtaje humu, sitaki kuona mtu anamtaja kabisa, sitaki hata kusikia au kuona jina lake. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa ni kwenye grupu la WhatsApp huko. Manake kuna mtu ambaye aliweka maelezo au alizungumza kuhusiana na Mange Kimambi na Diva the Boss akawa amesema simpendi huyo Mange Kimambi kupita maelezo, namuombea kifo kibaya sana kimtokee. Ukiona hivi manake jua kuna uadui mkubwa upo kati ya Diva the Boss pamoja na Mange Kimambi. Yaani ukiona hivyo basi jua kuna uadui mkubwa upo. Uadui mkubwa sana upo wa nife usinizike, ufe nisikuzike. Kama ule ambao ulikuwaga wa Wema Sepetu pamoja na Kajala Masanja. Watu hawakutarajiaga kama Wema Sepetu pamoja na Kajala Masanja watakuja wakae meza moja na wazungumze, waongee kama ambavyo wanaongea sasa hivi. Watu walikuwa wamefika mbali sana wale. Wema Sepetu alisema kwamba nikifa Kajala Masanja asije msibani, akifa siwezi kwenda msibani kwake, kwa kitu ambacho Kajala Masanja aliweza kumfanyia Wema Sepetu. Wema Sepetu alimtoa Kajala gerezani, akamsaidia, akamdhamini milioni 10. Baadaye amefika mtaani, Kajala Masanja akanyakua mwanaume wa Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu alihuzunika sana kwamba bwana, mtu nampa msaada lakini mwisho wa siku ananifanyia vitu vya kijinga sana, naiba mwanaume wangu. So akasema nikifa Kajala asije kumzika, Wema, na wala Kajala akifa Wema Sepetu hawezi kwenda kumzika Kajala. Lakini waliombana msamaha, Kajala alijishusha sana na Wema Sepetu akawa amemsamehe. So Diva the Boss pia na Mange Kimambi wenda ipo siku atapatana, lakini kwa sasa hivi ni kama vita ambavyo ilikuwa au ni zaidi ya Wema Sepetu na Kajala Masanja kipindi wameingia katika vita. Kwa sababu hapa Diva the Boss anasema namuombea kifo kibaya, manake aga anapiga goti kwa Mwenyezi Mungu. Sijui anapiga goti kwa shetani, sijui kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumuombea mwenzako kifo unaomba kwa Mwenyezi Mungu au unaomba kwa shetani, sijui. Lakini anasema namuombea kifo kibaya kimtokee. Manake afe hata kwa kupigwa mawe, afe hata kwa kuzalilishwa, ni kifo kibaya. Unajua kile kifo kibaya mtu akikwambia namuombea kifo kibaya, it means kwamba ni kifo kibaya kweli yani. Ni kifo kibaya kweli. So anasema namuombea kifo kibaya kimtokee. Anasema hivyo please msimtaje humu kwenye hili grupu la Team Diva the Boss. Msimtaje humu, sitaki kabisa kuona mtu anamtaja humu kabisa. Sitaki hata kusikia au kuona jina lake. Sasa Mange Kimambi akawa amepata, unajua kwenye grupu bwana kuna watu ambao ni wasaliti. Kuna watu ambao ni wasaliti. Kwa hiyo maana yake kuna mtu aliscreenshot akamtumia Mange Kimambi. Kuna mtu aka screenshot akamtumia Mange Kimambi. Kwa hiyo maana yake hii inaonyesha kuwa hata kwenye ile grupu kuna watu ambao ni wanamsaliti Diva. Yaani wako mle lakini wanataka mabaya kwa Diva. Kwa hiyo ka screenshot akamtumia Mange Kimambi. Mange Kimambi akawa ameona ile message ya Diva the Boss kuwa simpendi huyo Mange kupita maelezo na anamuombea kifo kibaya kimtokee. Anasema hivyo msimtaje humu kuona, sitaki mtu amtaje kabisa, sitaki hata kusikia au kuona jina lake. Sasa Mange Kimambi akawa amepata ule ujumbe na akawa ameandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Diva. Nifuatilie kwenye content ijayo.